Kwa majina naitwa Chausiku Mohamed Omar Lukinga, lakini wengi wananitambua kwa jina la CHESSY. Ni mwigizaji wa tamthilia, filamu, pia na tafsiri movies kwa maana ya kufanya dubbing. Safari yangu ya sanaa nilianza rasmi mwaka 1998 na ilipofika mwaka 2005 Ali Choki alikuwa anataka kufanya filamu, hivyo basi akaitisha audition pale Afri Center Ilala. Nikaenda kufanya audition na katika ile audition nikafanikiwa kupita. Hapo sasa ndio rasmi nikaanza kuingia kwenye system. Nimefanya filamu nyingi, nimefanya tamthilia nyingi, na hata kuna mchezo ambao umekwisha hivi karibuni hapo Azam TV, ulikuwa unaitwa Uhuru na gharama zake. Nilicheza kama Mama Jasmine mwanzo mpaka mwisho, nikiwa Mama Jasmine, Mrs. Majaliwa Alifaki. Lakini pia kuna tamthilia nyingine ambayo inakuja hivi sasa DSTV, inaitwa Jua Kali. Kwenye Jua Kali nimecheza kama Aunty Zai, mama mwenye hekima na busara zake, ambaye anaishi ndani ya nyumba au jumba la profesa. Profesa anayejulikana kama Mr. Bill, ana familia yake, mkewe Mrs. Bill, kuna Bill, kuna Anna, yani Bill Junior na Anna hivyo. Lakini mimi ndani ya jumba lile naishi na binti yangu ambaye sisi ni wajakazi wa ndani. Mimi mjakazi mkubwa, lakini na binti yangu ananisaidia na profesa ananisomeshea yule binti. Changamoto ambazo nimekutana nazo sio kubwa sana, lakini changamoto zipo, hasa hasa inakuwa kwenye malipo. Yaani wakati mwingine unaona kabisa kwamba kazi unayoifanya ni kubwa, lakini malipo hayatoshelezi. Tasnia ya filamu Morogoro, kusema ukweli, kwanza nilikuwa sijasema kama mimi ni mtu wa Morogoro, kwa sababu watu wa Dar es Salaam wengi wanajua mimi mtu wa Dar es Salaam, na wale ambao walikuwa wanaangalia Uhuru na gharama zake wanafikiria kwamba mimi ni Mzanzibari, kwa sababu ile tuliifanya Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajua labda mimi ni Mzanzibari. Hapana. Mimi nimezaliwa Morogoro, hospitali ya maternity pale Kigurunyembe. Nimekulia Morogoro pia, nimesoma Morogoro. Ilionekana hapa katikati tasnia yetu kidogo iliumba, au naweza nikasema iliumba kwa kasi sana baada ya marehemu kaka yangu, rafiki yangu, ndugu yangu Steven Kanumba kufariki, na hata mpaka mzee Majuto pia, yani watu wakasema sanaa sasa imekwenda wapi? Yani wenye sanaa yao wameondoka nayo. Lakini kiukweli sio kwamba eti wameondoka nayo sanaa, hapana. Lakini huwa haiendagi moja kwa moja. Hicho ni kitu cha kawaida sana. Lakini pia kwa upande wetu wa wanatasnia ya filamu, nadhani tukipeana ushirikiano, tukashikana mikono, tutafika mbali. Yani tutasonga, tutatembea. Kwa sababu mimi naamini Kanumba alikuwa anatafuta. Yani yule kaka alikuwa na uwezo wa kutafuta, yani anachokonoa, anachimba. Kwa hiyo na sisi pia tukiweza kujitanua kwa wigo mpana, tukatafuta connection za nje, wenzetu wanafanyaje na sisi tuingieje, tukawatafuta, tukafanya nao kazi na nini, tutasonga, tutapiga mark time, naamini hivyo. Lakini pia ningeishauri serikali yetu ituangalie sana wanatasnia ya filamu wadogo ambao ndio kwanza tunachipukia, au niseme serikali yetu ya Tanzania inajitahidi kusema kweli, lakini Bado yani izame zaidi, ione umuhimu wetu zaidi. Binafsi kusema ukweli, ningemuomba sana waziri wa sanaa kiujumla, ningemuomba sana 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 atusaidie, kwa sababu nakumbuka hata rais wetu Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli alimwambia hivi, na nukuu, alimwambia wizara hii ya sanaa sio wizara ya mchezo mchezo kama mnavyoichukulia kiwepesi wepesi, mkiharibu na waondoa. Na baba yangu yule huwa hatanii kwa sababu anataka tusonge. Namuomba sana waziri wetu, kwa sababu asichukulie kwamba yani kuna mipira tu, yani asibezi kwenye mipira tu, mziki, labda Diamond kaenda wapi huko kaleta tunzo, Diamond kafanya vizuri. No, kuna waigizaji pia. Waigizaji pia tunahitaji na sisi tufike mbali. Tunahitaji na sisi hata tuwe na maendeleo ya kisanaa kama ambavyo Diamond yuko au kama ambavyo wanamuziki wapo. Sawa eh? Kwa hiyo tunaomba asibezi kwenye mpira tu, na yani atuchukue wote kwamba ni watu wake, atukumbatie wote kwa pamoja na atusaidie. Lakini pia ningependa kuwashauri waigizaji wenzangu kutumia vizuri mitandao ya kijamii, kwa sababu unapotaka kusaidiwa na wewe pia jisaidie. Usitegemee kusaidiwa tu, jisukume na wewe angalau uonekane umefika hatua ngapi, ili mwingine hataki kupiga teke ukaruka ukafika kule, inapendeza zaidi. Kwa hiyo tutumie vizuri mitandao yetu ya kijamii, social networks. Sio kila siku kuposti tu picha za ajabu ajabu sijui nini. No. Ukimtafuta labda niseme nani, niseme The Rock, Ukatengeneza naye urafiki, ukajitambulisha kwamba mimi ni mwigizaji, naweza kufanya hivi, naweza kufanya hivi. Atakuuliza umefanya nini? Nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Unaweza labda movie za mapigano? Ndiyo naweza. Okay, basi huku kwetu tunataka Mwafrika huku, tunataka mtu wa design yako. Unaona hapo tayari unakuwa umepata kitu. Pia juzi tulitangaza watu waje wachukue fomu wa Morogoro kwa ajili ya kugombea uongozi katika chama chetu cha waigizaji TDFAA. Wamejitokeza, tunashukuru kwa kweli, kwa sababu tulipiga mark time kwa muda mrefu, lakini wamejitokeza kwa wingi, wamejaza fomu, wamerudisha. Sasa niwahamasishe tu waigizaji wote wa Morogoro, msikose kuja kupiga kura, kwa sababu kura yako ni haki yako.